Tumekuja kuleta habari za Mwokozi wa ulimwengu ambaye yeye ni niko ambaye niko. Vitu vyote kwa yeye viliumbwa na vilivyotokea. Yeye ndiye aliyotangaza mwisho tangu mwanzo. Yeye ndiye anayejua hatima yako. Sina hakika sana kama rafiki zako wanajua hatima yako. Sina hakika sana kama wazazi wako wanajua hatima yako, ila ninachokijua ni kwamba yeye Yesu Kristo anayejua kesho yako, ambao kwako wewe ni fumbo. Wewe leo hii unahangaika na hicho unachohangaika nacho ni kwamba tu hujajua ni nini Mungu amekuwekea kesho yako. Ndio maana ni muhimu na ni lazima kwako wewe uweze kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo daraja la wewe kufika kwenye ule mwisho ambao Mungu ameukusudia. Ipo hatima njema ambayo Mungu ameikusudia, upo mwisho mwema ambao Mungu ameukusudia, lakini hauwezi ukaufikia kama ukiendelea kubaki kwenye mashaka, kama ukiendelea kubaki kwenye hofu, kama ukiendelea kubaki kwenye dhambi. Ni mpaka Yesu Kristo umkubali yeye kama njia. Ukimkubali Yesu kama njia, utaona njia ya kupita mpaka kufika kule ambapo amekukusudia. Ndio maana neno linasema ya kwamba ndani yake Yesu Kristo tunakwenda, ndani yake Yesu Kristo tunaishi, na ndani yake Yesu Kristo tunao uhai wetu. Ushindi wetu upo ndani ya Kristo, ujasiri wetu upo ndani ya Kristo, tumaini letu liko ndani ya Kristo, amani yetu ipo ndani ya Kristo. Sikia nikwambie, labda hii itakusaidia. Mungu bila wewe atabaki kuwa Mungu, ila wewe bila Mungu hauna lolote. Wewe bila Mungu sio chochote. Wewe bila Mungu hautafika popote. Unamhitaji Mungu kwenye kila kitu, kila dakika, kila saa, kwa sababu neno linasema ya kwamba walipomkataa Mungu kwenye fikra zao, Mungu nao aliwaacha ili wafanye mambo yasiyowapasa. Popote pale ambapo unaenenda kwenye haya maisha bila uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba hakuna jambo la maana unalolifanya, hakuna kitu cha msingi unachokiongeza, hakuna thamani unayoongeza. Yesu Kristo pekee ndio anakuja kuweka thamani kwenye hayo maisha yanayoharibika. Yesu Kristo pekee ndio anakuja kukupa jina jipya baada ya jina lako la kwanza kuharibika, baada ya heshima yako ya kwanza kuharibika. Sidhani kwamba ni busara kwako wewe ukaendelea kusubiri, ukaendelea kukaa kwenye uangamivu, ukaendelea kukaa kwenye upotevu, badala ya kuichukua hii fursa na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema ya kwamba iko njia ambayo ni pana, ambayo watu wengi wanaienenda hiyo njia, lakini mwisho wake ni upotevu. Swala la kwamba watu wengi wanafanya unachokifanya, watu wengi wanafanya dhambi unazozifanya, watu wengi wanaishi maisha mabovu unayoyaishi, haimaanishi kwamba ni halali. Kumbe njia iliyo pana ambayo watu wote wanaiendea huwa ina upotevu ndani yake, lakini iko njia nyingine ambayo hiyo njia ni nyembamba, tena imesonga, inayoelekea uzimani. Sijajua njia ambayo umeichagua leo hii, unachagua njia ya namna gani? Sijajua njia ulioichagua mpaka muda huu, umechagua njia ya namna gani? Maana yawezekana njia ulioichagua inakupeleka jehanamu, yawezekana njia ulioichagua inakupeleka kwenye umaskini, yawezekana njia ulioichagua inakupeleka kwenye uzee usiokuwa na heshima, yawezekana njia ulioichagua inakupeleka kwenye uharibifu wa ujana wako au ubinti wako. Lakini ipo njia salama, nayo ni Yesu Kristo. Uzuri tulionao ndani ya Yesu. Kwa Yesu tunavimba, kwa Yesu kunalipa na chenji na make, kwa Yesu kunatakatisha, kwa Yesu kunang'arisha. Yesu akiingia kwenye maisha yako atarudisha tumaini iliyopotea. Wengi wanadhani Yesu kuwa naye kwenye maisha yao ni ushamba. Sio ushamba, walio nje ya Yesu ndio washamba, ila tulio ndani ya Yesu, Yesu Kristo ametutengeneza, Yesu Kristo ametuheshimisha. Hakuna uhusiano wowote wala uingiliano wowote wa umaskini na Yesu Kristo, kwa sababu neno linasema, maana mmeijua neema, jinsi Yesu alivyokuwa maskini, ili wewe ufanyike kuwa tajiri kwa umaskini wake. Ni kwa Yesu pekee tunaitwa kwamba we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Tafsiri yake ni kwamba kabla ya mchezo sisi tumeshashinda, na baada ya mchezo tunashinda tena. Kabla ya jaribu sisi tumeshashinda, na baada ya jaribu tunasimama tena. Hakuna kuanguka kwa Yesu.
Hakuna chochote ambacho kitapotea ukija kwa Yesu. Zaidi ukija kwa Yesu, maisha yako yataongezeka, kwa kuwa neno linasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote itazidishiwa. Ukija kwa Yesu, kila kilicho chako kitazidishiwa, amani yako itazidishiwa, matumaini yako yatazidishiwa, akili yako itazidishiwa, familia yako itazidishiwa. Hata kama Yesu akikutana na chochote ambacho hakina faida kwenye maisha yako, yeye akishaingia anaanza kuleta.